Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani kwa sababu kuna njama ambayo inaendelea kupangwa na wapinzani wake ili aweze kuvamiwa wakati atafika kule Mbeere North, Embu County, kuendeleza ziara zake za kisiasa na kumkambenia mmoja ya wabunge kutoka kwenye upande wa DCP ambaye atakuwa anajitosa kwenye by elections za huu mwezi wa 11. Kuna video watazamaji wangu ambayo imekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii siku kadhaa zilizopita, ilikuwa inaonyeshana vile ambavyo kuna kundi la goons kutoka kule Mbeere North walikuwa wanamuonya Rigathi Gachagua asijaribu kuelekea kule Mbeere kufanya ziara zake za kisiasa. Unajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua anaonekana kuwa tishio sana kwa wapinzani wake pale Mbeere North katika hiki kiti cha ubunge ambacho wanakitafuta. Kuna huyu kiongozi ambaye anajulikana kama Newton Karis. Huyu ndio DCP candidate pale kwenye eneo la Mbeere North katika hizi by elections ambazo zinakuja. Lakini sasa uwepo wa Rigathi Gachagua pale kwenye hizo by elections ni jambo ambalo aliwafurahishi wapinzani wake, kwa sababu wanataka kutumia mbinu zozote ambazo wanaweza mpaka kutuma goons wakavuruge mikutano za Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, anatarajiwa kuanzisha ziara zake za kisiasa pamoja na kuendelea kukutana na supporters wake kule Mbeere North siku ya leo mpaka tarehe 24 atakuwa kule akiendeleza ziara zake za kisiasa. Lakini watazamaji wangu, sasa hivi tunapozungumza, kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kwenye ule uwanja ambao Rigathi Gachagua alikuwa anatarajiwa kufanya mkutano wake wa kisiasa siku ya leo. Tayari kuna maofisa wengi wa polisi ambao wamejaa pale, na habari ambazo tunazipata ni kwamba nia yao ni kutaka kumfurusha Rigathi Gachagua asiruhusiwe kuingia pale. So watazamaji wangu, mambo sio mazuri kwa upande wa Rigathi Gachagua wakati anaendelea kujiandaa kuingia pale ground siku ya leo kuendelea na ziara zake za kampenia huyu mbunge kutoka kwenye upande wa United Opposition katika hizo by election ili aweze kukipata hiki kiti cha ubunge. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa hawa goons kutoka kule Embu County kwenye eneo la Mbeere North ambao walimuonya Rigathi Gachagua na kumwambia kwamba asidhubutu kuelekea kule kujaribu kufanya kampeni zake. Hebu sikiza ujumbe wa watazamaji wangu, lakini kwanza naomba muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sisi hakuna kazi ingine tuko nayo kutoka saa hii mpaka siku hiyo hiyo mzee atakuja hapa vile anasema ati anakuja kufunga kioski. Sasa ni planning, planning, planning. Siku hiyo akijaribu kukanyangisha hiyo mguu yake hapa hivyo, unaona tukiwa hapa hakuna kitu ingine tunafanya, ni planning peke yake. Na yeye Gachagua ya Mungu, siku hiyo ndio atajua watu wa hapa wametairi. Na hata mimi sijui kama yeye alipelekwa hospitali ya masista ndio akafanywa hiyo kitu.
Na wajatairi na wembe, wajatairi na wembe.
I'm not sure. Siku hiyo ndio tutajua kama kweli alitairishwa kimbere. Wacha ajaribu kuleta hiyo upuzi yake hapa.
Akikuja hapa acha makende nyumbani, otherwise ataikula.
Yes. Yes. Akae akijua hivyo. Yes. Ama namna gani?
Na wewe Riggy G, na ukikanyaga hapa Mbeere North, kwanza wache Dorcas, mambo ya kutembea na Dorcas kila saa hatutaki kuleta aibu because we respect women.
Yes. Yes.
Wewe kuja tupambane mano kiwa wanaume.
Yes, kimwanaume. Yes, na hapa tuko na another lady ambaye tunaheshimu sana. Huyo ndio anafanya gender balancing in the goons za serikali. Yes.
One way.
Yes. Serikali lazima. Hao wengine hawaongeangi.
Gunle.
Hawa ni actions. Hawa ni actions only.
Heshimu Mbeere North, my friend Gachagua.
Yes.
Heshimu Mbeere North.
Ile ambayo
And I repeat, ukikunja Mbeere North, wacha makende nyumbani, otherwise tutakaangia hiyo yako kule.
yes. Yes.
Tuheshimiane.
Mwambie hiyo 16th akuja, we are ready.
We are ready.
Na tunajua tarehe 16 kutuchezea mind game. Tunajua si 16.
Yes. Yes.
Tuko rada yako sana wewe.
Onja.
Na Riggy G ni kama mwisho una pesa eh?
7 mwezi huu. Nataka kutoa uhakikisho kwa community ya Mbeere North na Embu County kwa jumla kwamba security situation, hali ya usalama katika county na hasa katika sub county ya Mbeere North, wakati huu tunafanya uchaguzi ama campaigns, iko hali mzuri. Siku mbili tatu iliyopita Tumeona kwa social media ama hizi mitandao za kijamii kuna matamshi ambayo zinatajwa ama zinatoka kwa hizo social media, watu fulani, bloggers fulani. Wakati unajua blogger anaeneza propaganda ya chama ile yake, pengine anataka kushawishi watu wapige kura kwa njia nyingine ama fulani. Tumeona kwa social media kwamba kuna some remarks ambayo tunasema inaboda kwa ile uchochezi, na ile hatua tumechukua kama County Security Committee, tumeongea, tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Tumesha identify watu wawili tatu, actually watu wanne. Watu wanne wamesha identify, na tunataka tuongee na hawa kwanza, na hiyo process tuko naye siku ya leo. Kiongozi yoyote ambaye anafanya campaign Mbeere North ako na uhuru ya kukuja afanye campaign zake. Ile kitu tunasema ni ya kwamba kuna utaratibu ya kukuja kufanya campaign.
Na mtazamaji, baada ya hao goons kumuonya Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua aliandika barua rasmi kwa Inspector Jenerali wa polisi kuhusiana na usalama wake wakati atakuwa anaendesha hizo ziara zake za kisiasa pamoja na campaigns kule Mbeere North. Na kwa hivyo anahitaji usalama wa kutosha ili kuhakikisha kwamba hatovamiwa, hatopata majeraha yote ama kudhuriwa kwa njia yote na hawa goons ambao tayari walitangaza hadharani kusema kwamba watamfurusha Rigathi Gachagua, watamvamia na kuhakikisha kwamba wamevuruga mikutano zake ambazo anazipanga kuzifanya kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Licha na kuwa watazamaji wangu hao goons walijitokeza hadharani na evidence iko, walizungumza, hakuna hatua yote ambayo imeweza kuchukuliwa dhidi yao. Mnajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua, haya mambo ya kuvamiwa mara kwa mara kwenye ziara zake ziwe ni za kisiasa, kuwe kanisani, kwenye mazishi, ni mambo ambayo amekuwa akikumbana nayo mara kwa mara. Na kwa hivyo watazamaji wangu, ili sio jambo geni kwa Rigathi Gachagua kutishiwa na kuambia kwamba atavamiwa. Ni mambo ambayo amekuwa akikumbana nayo, na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuanzia leo hatujui ni nini ambacho kitamkumba Rigathi Gachagua, kwa sababu nimewaelezea sasa hivi pale ground kuna ripoti zinasema ya kwamba serikali ama wale supporters wa wale yule mbunge mwingine kutoka kwenye upande wa serikali wameanza kuwa mobilized ili wakuje kukabiliana na Rigathi Gachagua ama kumfurusha, kumheko na kumkabiliana na Rigathi Gachagua, kumuondoa kwenye lile eneo wakati ataanzisha hizi ziara zake za kampeni siku ya leo kule kwenye eneo bunge la Mbeere North. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Bado Rigathi Gachagua hajatoka kanisani, na akitoka kanisani ndio anatarajiwa sasa kuingia pale ground ili aanzishe campaigns kwa huyu mbunge kutoka kwenye upande wa United Opposition ambaye anakigombania kiti cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Mbeere North. Kwa hiyo mtazamaji wangu, usikae mbali, kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri na yanayomkumba Rigathi Gachagua, ambapo nimewaelezea sasa hivi kuna hali ya wasiwasi, kuna maofisa wa polisi wamefika pale kwa wingi, kuna goons ambao wanaonekana wameanza kujiandaa kumvuruga Rigathi Gachagua. Kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, huenda kuna makabiliano ambayo huenda yakazuka kati ya supporters wa Rigathi Gachagua na wale goons ambao wana nia ya kumfurusha pale Mbeere North siku ya leo, na pia maofisa wa polisi wako pale kuhakikisha kwamba kama ni kampeni zitafanywa kwa njia ya amani, kwa sababu Rigathi Gachagua ako na uhuru wa kuelekea kule na kufanya kampeni zake bila kuvurugwa. Lakini uwepo wake pale, watazamaji wangu, nimewaambia ni tishio kwa wale wengine ambao wanagombania hicho kiti kutoka kwenye upande wa serikali. Kabla ya mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.